Amazing show lined up for you. And my guest in studio this evening is one amazing, amazing superwoman. Of course, we are pleased to have her on the show. Most of you have asked us to have her on the show. We planned it some other time, it didn't work, and we are finally here. And of course, if you are watching this show, don't worry, because you are watching the best online talk show right here, right now. You see, we just won an award.
Ah, that's awesome.
You are watching the best online talk show, the most supportive online platform, Media of the Year, Marwa Music Awards. We say a big thank you to everyone who voted, everyone who made sure that we brought this home. Unajua tangu to win hii hatujawahi waletea kwa show.
By the sijaiona.
So this is amazing show, yeah? So, thank you so much.
Congrats.
So everyone who voted, everyone who made sure that this happened, we say a big thank you. And of course, if you are watching this show, remember this is the show that works with the most and the best dental clinic in Kenya right now. If you are watching this show and you have any dental implant, I'm talking about tooth whitening, braces, tooth decay, root canal, or any form of dentistry, you can always visit Dr. Shem Rakewa Dental Clinic in Kisumu Mega City Mall, ground floor next to Dazzley Barber Shop, and get the smile you've always wanted. They are available on all social media platform, and they accept all insurance covers for your medication. So you can visit them each and every Monday to Saturday from 8 a.m. to 5 p.m. and get the smile that you've always wanted. And of course, my guest in studio this evening is one amazing woman, like I've told you. Jogi ng'eni ne dwa neno kaka idonjo.
Ah. Giseng'iyo ginena. Kawuono we adimbra.
In gadier ni jogi oseng'iyo gineni? Mm? Kaka
Jok ma follow e TikTok, they are used to. Maybe, but I know leo naenda kupata mafans mawelo from your page.
Oh. Yeah. Uh-huh.
Yeah.
Jogi eki ohero gimineni bede no ma eh. Si mnaona hata leo tumebadilisha viti. Tulikuwa tunapima ile kiti yetu ya kawaida tunaona
Yeah, because I need to be comfortable.
we only have two seats.
Aha.
Ukivunja moja tunarudi duka. So we head to So guys, I'm here with Yvonne Shanneyz.
Well,
Yvonne Shanneyz is an artist, one of the best female artists we have in the Luo land and in Kenya currently, one of the best actresses we have in the country right now, Nicole herself.
yeah. Thank you.
So ladies and gentlemen, allow me introduce Shanneyz. Karibu sana. I felt like giving you a hug, but it's okay.
Thank you. Ah, we usini hug. Sitaki kumwagiwa maji moto.
Mbona you are trying to know if I'm single.
Sitaki kumwagiwa maji moto mimi.
Mbona usiseme ati hutaki kuachwa?
Ah, ah. Sitaki kumwagiwa maji.
Karibu sana. Tumepanga hii sana.
Asante sana. Tumeipanga. I think it's from last year.
And finally we are here. They say good things happen.
We are here. That's what matters.
Good things happen at the right time, yeah?
Exactly.
So we are happy to have you on the show. Welcome on the show. Of course, our viewers are happy to see you.
Thank you so much. I'm also happy to have them.
Thank you so much. So, someone meeting Yvonne Shanneyz for the first time. Tunaweza mwambia Yvonne Shanneyz ni nani?
Yvonne Shanneyz is a humble girl, a little bit crazy, God-fearing. I love dancing. Najua wengine watasema, hey, kaka rundo gasiana neno, and God-fearing adier. Yeah, but I'm a good girl. Yeah, humble, understanding. Yeah.
A good girl.
I'm a good girl. Yeah.
Humble.
Timbe na richo.
And understanding.
Very, very understanding.
God-fearing.
Hey, God-fearing is number.
From Asembo.
Exact. Hey, we will wacho ni anya Asembo Republic.
Asembo. Asembo Republic.
Eish.
Ngene amba wudo Yombe Republic. So we are two Republicans.
Exactly.
Ehe. Oyombe, sorry. Asembo Republic gi kar kanyo. Ng'e nitiere Asembo cha nitiere
Kia Ndori. The moment umefika Ndori bira bira Ramba.
Nitie ndaro kago Ndori. Aha.
Korgi mamwa, mamwa is Nyaramba.
Aha.
But an kora Asembo huko ndani Kandaria.
Aha.
Ukifika stage inaitwa Katombo. Iri Ridhi Kandaria hiyo side mane dala.
Kato?
Ah. Stop looking for my mouth.
Unajua kuna msanii fulani, unajua kuna msanii fulani Mkamba anaitwa Katombi.
Oh, Katombi. I know what you are thinking, but I'm not.
So we
An pacha ler gimiwacho no, I don't know.
Yeah. So, Shanneyz,
Aha.
what is your journey? Nikech kiwacho ni inyar Asembo, be onyuoli Asembo, Asembo emidonge, koso in ng'ama onyuol town ka in iwinjo mana ni ujo Asembo, koro un udhi adhiya to nyiso ni kulor kama kama, to kaw apiko mabiro ka ng'ane.
Ikawo apiko materi kang'a.
Eh.
Okay, an onyuola Nairobi kae 1995, June 18th. My birthday was about 3 days ago.
Serious?
Yeah.
Titing'o nyaka mag jo 92.
Pare. Yeah, so I'm born 95, June 18th.
Yes.
I just turned 27, but nimezaliwa tu hapa Pumwani.
Oh.
Yeah. What else do you want to know? Donkumonyola, where I've grown up, Nairobi.
So which means all along you've been a Nairobian.
Not really. At some point, I think nikiwa class 2 or 3, nwadok dala. You know, saa zingine venye life inakuanga, dad lost job, so we had to move back to Ushago. Wadhi dala watemo, but nariek ae class.
You are the firstborn. Eh?
No, I'm the third born.
Uh-huh.
Koro wawuok Nairobi, I think I was in class 1, third term. But kwadhi dala, I went to class 3. But I still became number 1. So mi class 2 sikusoma by the way. I don't know akia anything about class 2. Akia.
Utafanya Magoha kutafute.
Ah, we Magao usinitafute. Hiyo ni kitambo.
What?
So tukatoka Nairobi wadhi dala.
Yeah.
So unajua ng'ama somo ga Nairobi kidhi dala, but kitu ilinisumbua ne en mother tongue. Nikech mother tongue was there. Koro awuoro ni agulu ni it pot. Anandiko pot instead of agulu. Mother tongue na score to 0. So abet dala nikajua jua Kijaluo.
Yeah.
And then around hapo class 4 5 tukarudi Nairobi. And then after some years back at the game nikaishi na sister mamangu kwa side za Wagai. Is it Wagai or Nyagondo?
Oh.
Can't remember very well.
Yeah.
Achaka duogo Nairobi. I did my class 8. I went to Aluor Girls. The rest is history.
Wow. Amazing, amazing, amazing history. So that is so nice. Of course, it means you have tested. Umetest maisha ya.
Yeah, and I'm dala. I'm just a typical Luo lady.
Unajua mtu anaweza kukuona shangae, huyu hata nikipatana na yeye nipeleke nyumbani nitawezana kweli?
No, akia gimomiyo chuo paroga that maybe kihero kogno, you know, eyelashes, you slay, giwacho you are not a wife material.
Yeah. Yeah. Yeah.
I believe wife material ni tu tabia mtu, you know, personality ya mtu.
Yeah.
Yeah, exactly. It doesn't have to be ati because you look like a slay queen. I don't know what that means. Ati koro ok inya tedo, you can't be a wife. Not really.
Are you a slay queen or a kienyeji?
I can be a slay queen today, tomorrow I can be a wife. I'm everything.
It depends on where you are and when.
It depends where I am, exactly.
Yeah. So when did you realize that you can be one this good artist who can do something and people notice, or rather, someone who can do something and you become noticeable?
I think it's in 2000 and I don't know if it's 204 or 5, I can't remember well. But unajua mamangu alikuwa staunch Christian, koro nohero dhi kanisa, ma mwane wer. She had a book ondike wendene mang'eny sana. So we'll go to church, naona mamangu kwa anaimba. And then siku ingine nikaitwa church, nikaambia mam, hii Sunday nataka kuimba hii song inenanga mambo sawa sawa.
Oh, lazima ingekuwa tu ya kutingiza. Mambo.
Nilienda nikashine by the I was a little bit shy but nilishine. So from hapo watu wakaanza kuambia mamangu, kumbe Yvonne anaweza imba.
Yeah.
So nikaanza kugrow pia mimi nikipenda tu music. But there is no point in my life nilijua nitakuwa musician. Whatever I wanted to do was being a journalist, but I'm here doing other things.
Yeah. Serious. So when you were growing up, you wanted to do this, this thing we are now doing here.
I just wanted to be a journalist. Niko nataka tu kaa kwa TV naongea. Hey, but life is life. Oh.
But today you are on the talk show with Simy Kenya.
Yeah.
Amazing. Tukishafungua kampuni kuwe kubwa, tutaangalia tukuweka mahali.
Utanilipa pesa ngapi? Simy, how many dollars will you be giving me?
Hiyo time hatutakuwa tumesota sana.
Amen, amen. By then utakuwa umegrow. I'm praying for you.
Hatutakuwa tumesota.
So that by the time unaniandika uweze kuniafford.
Kabisa. And of course I know our partners are watching.
Yeah.
This is talent. Unajua umekalia talent hapa chini. Hii ni talent.
Sasa talent iko huko.
Unajua hii ni talent hatutaki ipotee.
Simy ihero kwinya Nyasaye achiel, ihero kwinya. Koro adwa ling', ok adhi wuoyo.
So this is how you started singing. So ukarudi tena next Sunday ukapiga ingine ama
So nikazoea tu, saa nikiwa church, yani I was Napewa tu microphone.
ulikuwa unapiga tu solo?
By then I can't remember ka kulikuwa na DJ. What I can remember is nilikuwa tu najua mam, kesho naenda kuperform hii song. Sawa, wanani prepare mapema na practice na mam Saturday, Sunday asubuhi. So ikifika time naenda nai. So my mom also loves dancing.
Unapiga piga.
Ni venye tu siku hizi osebet dayo koro nyaka odimbre.
Koro sebet.
Nyaka odimbre matin.
Ikoni nyaka odimbre.
Koro wenwa pap.
Yeah. So then now you came and started doing your secular music. So how did you what happened to this transition? How did you
Now, Simy, let me tell you, after I finished Form 4, I scored a B from Aluor Girls.
Wow.
But sijui nilikuwa tu na tamaa ya pesa ama nini. So immediately nilimaliza, and then my dad was like, "Ah, huja fail, umeperform tu poa, had a B." So nikamwambia, "What next?" Akasema, "What do you want to study?" Nikamwambia mass media.
Yeah.
And then I don't know babangu alitoka wapi na hii idea. Akakuja akaniambia, nimeona agency zingine zina advertise job abroad. Nikasema abroad. Adwa dhi US immediately after Form 4, I've made it in life. Tuka process, I went to town. You know hizo agency, you are so busy, unafanyiwa hizo test zote, wanaangalia, and then you are so clean, you are not pregnant.
Test zote una.
Babangu akasema, "Let's go ahead." Nikaenda Nyayo House, ndio passport rrr, mbio mbio. We shock on me, hii agency ilikuwa fake. That's how my 250K went. I cried.
Woo-wee.
Yeah, by the I felt bad kwa sababu I was like, let me just go and make money, and then once I'm back, see, I can study, I have my own money, I'll go to the best university, do what I want.
Yeah. You can study. Yeah.
But sasa siku ilikuwa tio visa nini nini, so tukamwambia na best yangu mwingine ilikuwa enda, I think, Qatar.
Yeah.
So we went there, kwenda tukapata vacant room.
It was supposed to be Qatar. You are supposed to go.
Mimi sasa I was going, so unajua sasa agency hukuja na jobs, kuna watu wanaenda specific countries.
Yeah. Yeah.
So tukapata vacant room. Hey, hiyo siku nilijua sijui.
Penye mmekuwa mkipiga shughuli na ma interview na manini nini.
Tukafika tukasema ama tumepotea, si ile building. It's the same building. Those Kikuyus ran away with our money.
Yeah.
By the way, I felt bad.
Yeah.
Ikakuwa tu hivyo. So from that point is when nikajipata kwa music. Kwa sasa sikuwa na ile kitu ya kufanya. Unajua do ishaenda, I don't want to stress my dad again.
Yeah.
Sasa manyina pesa, you know, have to go. Juu namuone huruma cause this was a sacrifice he made, na nilijua ba nikienda US ama UK, whatever, I'm going to nikirudi nitakuwa na So definitely I'm going to change the life of my parents, our siblings, but it didn't happen that way.
Yeah. Na pesa. You were supposed to go to Qatar specifically.
No, US.
United States.
Nikasikia, unajua hata mimi ni venye tu hiyo time I didn't have exposure. Otherwise I think singe make, I'm just 18, I'm like naenda US.
Yeah. Hainge make sense.
So I think this Kikuyu guy aliconvince babangu kabisa, akamwambia Shaniz ako in safe hands, I'll make sure.
Yeah. Yeah.
So unajua babangu akaona, ah, kau ndo mwenye agency na ni best yangu, let me trust him.
Yeah.
And nikaona at 18 I'm going to be millionaire. Why not? Let me go and make money. Who doesn't love money? Karakia ni dhiluoka nyara same. Gino benelit na ma lose weight.
The first character development ulipewa.
Yani by the way kitu ilini affect at some point sana na mabeshte zangu. Najua mimi nilikuwa nishasema I'm not going to university immediately, I'm going to make money.
Yeah.
Sasa mabeshte zangu wakimaliza wa graduate, mimi nitakuwa mrich time wanatafuta kazi, mimi nasoma na niko na Hey.
Na pesa. Alafu za ile sasa umepigwa character development, wao sasa wako shule.
Omera neno jisomo wana post UN. Yani nilikuwa na feel tu manzi.
You must have felt bad.
I felt bad. But nikasema tu anything, sometimes kila kitu inafanyika na reason ya.
Yeah. Na sababu, yeah.
So nikasema let it just go. Sasa mimi Shaniz, acha nipambane na future ya.
Na future yako.
So how I came into music, so one day nimekaa na watch Citizen, nikaona hapo Roy Captain and the Super Squad Band.
Yeah. Yeah.
So venye alimaliza akasema sijui I'm something like from Asembo. Then I was like, okay, this guy is from Asembo, nice.
Yeah.
Akasema if you think you have a talent, fanya nini?
Hola.
Mi nikasema venye nimetamani kuimba live band, si waste the opportunity.
Wow.
So through Roy, that's how I started my music career.
Then now you joined music.
Yeah.
You did your first music. How did you feel when now, like now as a musician, you have left now the, because you know there is that change. You are now someone who people look up to. People are listening to you.
In fact,
Some are already now following you.
see, let me tell you, in fact, when I started singing, that was 2016.
Yeah.
Sorry, I recorded your song.
Yeah.
Then I went to my dad. Nikamwambia baba,
Ati hiyo song, which song?
ilikuwa ya Kiswahili, Kiswahili, unajua ndo nilikuwa na try. Si ati I knew what I wanted to sing.
Yeah.
So unaenda tu studio unabahatisha uone can I really sing? Watu wanaweza sikiza hii ngoma aje? How will they take the song?
Yeah.
Nikarudi kwa babangu. Nikamwekea ngoma.
Ukamletea muziki. Muziki Santima.
Babangu aliniambia after umesoma hivyo sasa ungefaa kuwa university, umeingia Illuminati vitu za masheta. And then I was like, we. You know my dad all along amekwanga akijua tu watu ukiingia music it's bang, you know your lifestyle and my dad was that strict.
Mausherati.
Mi nimeanza kuvaa trouser after form 4. My dad, ha. Sasa siku hizi tunaona niko na freedom, navaa di bikini.
Kwani sahi haizi ifanya ile kitu?
Sasa sahii atadu nini? Mi niko na maisha yangu, yako na maisha. As long as I still love my dad, I respect him. Pia mi niko na tu ile social life yangu.
So right now, when you did your first music, ukapelekea Buda, did he encourage you or did he discourage you? And mom, what did mom say?
Hakutaka. In fact, no, my mom by then alikuwa sasa ameenda ushago. Babangu ndiye alikuwa amebaki Nairobi. Babangu alisikia ngoma, he never commented. Actually, he said nothing. Nikaenda sitting room nikasema, we, hii si career yenye nafaa kukua. Nikafikiria nikasema, what do I do? Akaniita usiku saa 6. Akaniita sitting room akasema kaa hapa. Akanambia, do you know artist venye sijui wanaingia Illuminati? Do you know what they worship? Do you know what they drink? What they smoke? Nikamwambia mi sitafanya hivyo. Akaniambia, if you've decided this is what you want to do, get out of my house. That's how nilitoka. Kwa sababu pia mi nilikuwa nishaanza kufind hiyo interest kwa music. Nikasema gini ok anyal wewe akasra. But my dad was like, kama hutaki kusoma, this is what you want, you just have to go.
And then in hapo kwa muziki ndio sasa watu wakaanza kuona sasa, eh?
After 10 over 10 ndo sasa watu wakaanza kuona kumbe huyu dem ako na potential.
Wakaanza kusema eti uko na potential kwa sauti na mbele na nyuma.
Ah, hiyo mbele na nyuma ni yako, hiyo hakusema.
Walisema, wakasema sana.
Ah, mi sikuona. See, did you watch me by then nikiwa Citizen?
Eh?
Sema ukweli because I'll ask you a question.
That was in 2016.
See, you know, if you know.
2016.
Are you sure?
2016 I was in class what?
Class. Maiye bet interview gi nyathi.
I was very single. I was very single. Hata ningeona singejua inakaa hivyo.
Simi, when were you born? Ing'eyo kanya bet e interview gi nyithindo kamae. Yeah, 2016 iriambo. Ah, iriambo 26.
Shanice.
Ah, iriambo.
Nyasemo.
Why do you want to make me feel old? I'm not old.
2016. No, but you are not that older than me. But you are older than me.
See me, like I'm old. Anyway, I'm even taller than you, so I'm
No.
Si mi sijavaa heels.
Only ni tu kama umekaa.
Tukiamua tusimame hapa.
Wachana na heels.
Ha.
Ni tu kama umekaa. Tuseme sasa tumeenda kuoga. Sisi wote hatuna kitu kwa mguu.
Imer. But I'm taller than you.
Nani ameona?
Kubali tu.
Nani ameona?
Maureen ameona and the rest.
Producer, wamenishinda na urefu. Uzuri hata waonekani wakiitika wakikata. So 2016 you did your first song, then the second song.
Actually, by the time I was going to that interview, hiyo ya Citizen, sikuwa nimetoa hii song ya Meru Meru yenye ili trend. But you remember mali ilikuwa VIP huko Siaya. Let me tell you my experience, 10 over 10.
VIP Madea.
Nimewekwa hapo na artist. Now I'm like,
Mko Madea.
VIP. Now I'm like, hapa tuko na Vicmass was there.
Yeah. By that time sasa Luo Dollar.
Kenrazy was there. Mimi. Huyu mwingine sijui kama ilikuwa Juliani ama Jua Kali. I can't remember so well.
One of the Jews.
Exactly, one of the Chiengs.
Yeah.
So, artist wa kwanza akaperform. You know, mi nilikuwa tu na tense. So Raburu was like, Shanice, you need to relax, calm down. But
And that was now your first TV performance.
correct. Sasa nikasema, we, hawa watu wanaimba songs za English, English, Kiswahili.
Yeah.
Alafu mi niende tu hapo na pure Dholuo surely. Sasa naambia Raburu siendi. Ananiambia you love to go kwa sababu tuliweka picha yako pale and people are expecting you. So Shanice, no matter what, you have to go and perform.
And you're already here. Yeah.
By then nilikuwa na tense, nilikuwa na tense ile yangu kabisa. Kwa sababu nilikuwa naona okay kaka jibiro wero kai, vitu za kisasa zenye magangang wanapenda, alafu mimi nikuja hapo gi Dholuo.
Yeah.
Sasa Raburu akaniambia nani ashamaliza prepare. Nilikuwa na sweat.
You are next.
Nikapoa hadi maji nikunywe, nikaambiwa Shanice you need, yani nilikuwa nasema naenda kwa national television mimi leo.
Citizen TV, everyone is watching.
Nikapata tu courage. So by the I think hiyo ndio ilikuwa breakthrough yangu, you never know.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa breakthrough yangu cause adhi mawer maber. Though I was a little bit shy ukiangalia hizo video zangu cause nilikuwa like kuna tu watu wananiona nje hii TV watu wangapi.
Shy and tense kidogo, yeah.
But it was good.
Yeah.
I thank God for Citizen. It changed my life. So I can't complain.
Wow. And do you know another name for Willis inakuanga Willis Breakthrough.
Oh, yeah.
Willis Breakthrough Raburu.
Yeah, it was indeed a breakthrough.
Sure. Then now after that now jina imeanza sasa kutambaa.
We sasa yani mimi mwenyewe nashtuka like am I really hivyo celebrity?
Me?
Juu ningetembea huku Koma ni mtu ako nilikuwa na kwa TV. Saa zingine nasikia nivae kofia juu na feel sasa kwa huku Koma Kayole we.
Yeah.
Mi ni celeb nafani ha.
Uhame. Ukaanza kuvi.
So hata ni try kujificha, mtu saa zingine ananiambia, "Shanice kati ponda sene no toki," like, it's here, I'm like, "Wow, this is crazy."
Dong koro ineno gima wacho cha. Idwa gura ni o. O.
But sasa hivyo ndo, yani it was because there are people I meet up to date wananiambia, "I saw you somewhere, 10 over 10," and you know that's
Around 5 6 years ago.
I'm like, kumbe mnanikumbuka. So nikasema, well, I need to go back to the studio. But hivyo ndo breakthrough yangu by the ilikuja, nikatolea mama yangu song.
Yeah, Meru Meru.
If you know it, Meru Meru. You know, hiyo ni song nilienda studio, was like, hey, I've loved my mom. I grew up in Dandora.
Can you do Can you Ah, hapa Nairobi ulikuwa D.
Kikingi sana we ronge kai live band.
Ah, just Utangeko tu kidogo.
I grew up in Dandora. I grew up in Dandora, by the way, for those who know. So seeing my mom venye alikuwa na struggle na sisi, you know my mom is so hardworking. Tungeuza hapo bajia. Hiyo nimemaliza form 4, sikuwa na mind that I scored a B, now I should just be sitting and waiting. No. Tungeamka asubuhi, we cook bajias, chapati. Ikifika masaa 8 niko kwa kibanda. You know, I was pia mi nikajua, kumbe life manze is.
Oh, mnapiga hii mama mboga.
Yeah, so from hapo ni, I loved my mom. Juu nilisema, hey, we are 5 kids. I'm not saying my dad is not in the picture, but I loved how my mom was struggling so much despite my dad being there. You know, babangu alikuwa fees and the rest, you know, now mom nataka manguo kushukwa. Na si ni wasichana wangapi?
Plus being a lady, lazima mom will always be your first person.
You see? So that's how things were. But I really love my mom. So hiyo ndio ilini-inspire. I went to studio. Nikasema I want to sing. I want to dedicate a song to my mom. Song ilitokea ikakuwa poa. So immediately song tulisha record, after 3 days nikatumiwa. Nilikuwa hata najishuku nasema nani atasikia? Because mtu akakuja akaniambia, iwe kagi mitwe. You know, I'm like, yeah, wakaka temoni. Nikasema we otek. But unajua hiyo accent, like ngamodongo dala for good 30 years. Hii accent akona hata kimbo hangla, mi siwezi kuwa nayo. Si ati najifanya, in as much as I understand Luo, sina hiyo accent. Yani haiwezi toka venye mnata. So itabidi tu mnivumilie ikikame through. Bora mnapenda ngoma.
Kwanza kuna mtu fulani anapiga Kijaluo hivi hapa nje sahii. Anaitwa Sukari News. Tunatafuta mwenye hiyo kitu.
Sukari News, wherever you are, onego ni sukari.
Tulete huyo mtu kwa show atuambie Kijaluo yake alisomea wapi.
Huyo mtu sijui ni kunionea ama ni kunipenda.
Kwanza wewe nilikuwa naweka tu post yako pap.
Ashaiba. That guy. Mi mwenyewe nasoma hiyo Kijaluo mabuonja, hata kama sometimes I feel kuna venye ananiingilia, but I just find myself smiling.
Producer, hebu tuone ni akina nani wanaona show hapo. Let's see who is watching there.
Sukari News, wherever you are, God bless you.
What?
And be puonja dholuo.
Serious? You mean you can do that? So, when now you are a musician, controversy started. Sana. You know, you are now this young girl just doing her thing. You are out there. You are out there.
Well, let me sip.
Yeah, sip, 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 sip.
Wacha pia mimi sip.
When we are seeing who is watching, sip, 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 sip. Wow. Aha. Tunaona pale Maureen Okumu is watching, anasema very beautiful. Sami Wamuri, I'm watching. Frederick Mbea anasema Lera Dua. Adama Jacqueline anasema she's beautiful. You're beautiful.
Thank you so much.
The Don Steve. Hey.
Ah, Don Steve.
Hey.
Mosa mwambie nimemgotea.
Owacho ni kwatieko tamie namba ni. To ok wabi timo timano ok tijwa. Winnie Ati is watching. Huko ni Sukari News osiemnwa picha ne. Chichi Nyakabi wacho ni ijaber dhi giduogo.
Erokamano.
Kwani mimi leo amunioni? Ni sawa tu.
Itabidi tu ni shine. Today is my day to shine.
Ni sawa tu. Sharon Aisha anasema beautiful Nyasembo.
Thank you.
Atotos Nyakwar Aruz anasema nampenda. Nampenda sana Sharon Ati. Ay, jogi kendo koro gige biro mang'eny manade. Mercy Leha is watching. Aha, Chichi Nyokabi anasema Yvonne, you're beautiful. Oops.
Thank you so much.
Mercy Ofweneke is watching, anasema lazima tuseme mambo ya anasema she's watching there, anaitwa Mercy. Wanapotea ni wengi wanapotea potea. Sarah Jemo is watching. Jaoko Oginga is watching. This atari huko ni kienyeji piwa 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 piwa.
Mimi Piwa kienyeji.
Mole chak ile ime
Mokuog.
Shei Toto Imbo is watching, I see you. Ay.
Wadhi mbele. Yangi what is watching ma interview room.
Jogo ng'eny, jogo ng'eny, jogo ng'eny. You know, so we have to appreciate them because they take their time to watch.
Yeah.
Yeah. So I was telling you, when now you started doing your music, now controversy started coming. People would come with various terms. Some sound like body shaming. Some came in a way that were not that, mana ok muol ahinya. They were so harsh and mean. Yeah? So how did you take all this? Because now this you are meeting this for the first time. I don't know.
Let me tell you my first experience. Hey.
Tell us the first and the worst.
Yeah, exactly. Let me just breathe in. So there was, I think it was Luo Festival.
Yeah.
So mimi nikaenda na Banderson kuperform. Because by then kuna hiyo collab tulikuwa tumetoa na Igwe Banderson, big up Igwe Banderson from wherever you are. Tukaenda show.
Always watching all the way from US.
Yeah, so tukaenda show. You know, I was so excited because multitude. Naona watu, I'm like, leo ni mimi naimbia watu, watajua wajui.
Hey, naimbia watu.
Watajua wajui. Remember, I had a nice dress.
Sana.
And by then I had body goals. Siku hizi nimezaa.
Not even now.
You know?
Sasa hii.
So, si mi nikaenda, you know, I was so excited. Nikasema, hey, leo yani, you know, Luo Festival ukifika venye watu wamekaa.
Yeah.
And then I was like, wow.
Hey, stage, the tent, dome tent imejaa.
Yeah, wacha ni mark route, I have to shine. Indeed, nilishine.
Ukapiga.
Tukaimba na Banderson vizuri sana. You know, I was overexcited because nimeona that big crowd for the first time and I want to give my best.
Yeah. Ukaimba.
Tukamaliza vizuri sa.
That was Kisumu ama Nairobi?
It was in Nairobi. Carnival.
Yeah.
Simu yangisi kana tieko irakia jachien manorire. You know, hiyo day I think heels zangu zilikuwa if it's not 5 inches ni 6.
Yeah.
After nimemaliza kuperform, so ile tunatoka stage so that another artist can come.
Can come, yeah.
We nikaanguka.
Oh, pole sana, pole sana.
I fell down. Within 5 minutes naona tu sijui, oh, Shaniz haezi tembea na heels. Nyako ni nok nyarwako heels.
Facebook already.
Yani I was like, no.
Online, watu wameshaenda online.
I'm quitting music, sitaki kuimba tena. And then the next day ilikuwa kwa Pulse. Siaya sijui songstress fell down, angeweza tembea na heels, angekuja.
Na heels.
My dad saw it akanipigia. Yani I was so stressed, nikasema hivi ndio watu wanafikiria mimi siwezi tembea na heels. Yani hiyo kitu ilini affect
Ati watu
for almost a month. Unajua najiona kwa gazeti, I'm like, na nyinyi watu wa gazeti, kwani ndio story mmeona? Mngeongelea venye niliperform. Why do you have to talk about? Nikakuja nikajua, negativity sells more, you know. Zile vitu zukwanga zimefanyika mbaya kwa show ndo zina zile poa, nobody care.
Kabisa. Zinaendanga kabisa. Yeah.
So I cried. Yani hadi nikaletewa gazeti na beshte.
You cried.
Shaniz jiangalie, naenda kusoma hivi nasema, hey, Wakenya wanajua siwezi tembea na heels. What kind of embarrassment is this?
Yeah. Hadi for the first time mtu alikuwa kwa gazeti na analia.
Yani by then nilikuwa hurt, nikasema we mi siwezi imba.
Yeah.
Kila kitu itakuwa nikifanya hivi kidogo niko kwa gazeti. Nimeacha kui. So I think there was a friend akakuja akanambia zoea tu, you know, music industry inakuanga hivi. But ilini affect after some time I was okay, nikasema fuck.
Wow.
Yeah.
So after that now, the worst, was that the worst uliwahi?
No. The worst ilikuwa in Kisumu. We went to perform hapo Kisumu. Ilikuwa bado Luo Festival. Ana ukange Kisumu maber. So sijui hapo.
Ilikuwa Tom Mboya Labour College.
Thank you. Koro hata mwana wer oka mi mwenyewe sisikii hata sauti yangu. I was really struggling.
Yeah.
Nikasema an ga gi duol. Kawuono duonda odhi kanyo. Dakika kidogo jo typing. Uketo nyako ni kwa list juu en gi sianda. You know I was yani nikasema okay, mi sitaimba. Yani watu walikuwa wananitafutia makosa kidogo, anything to do with my body, hapo ndo mtu anakimbili. So I was like, hata mtu angetaka kujua wiring, was there a problem?
Anakimbilia. Yeah.
Wakakuja kia wer, sometimes naekwa kwa list juu mi ni flower girl wa Jalango, you know, sometimes naekwa kwa list because of ABCD.
Juu. Yeah.
Hiyo ndio ilini affect sana cause by the time natoka nilikuwa kwa blogs ati Jalango alinifix kwa show kwa sababu mimi ni flower girl wake. Hey, yawa Joluo yawa unabe.
Koro ne gitemo wacho ni Jalango ne yuko ni jamna.
Anakia jamna ma Jalango yuko na. I don't know up to date, I don't know. Hata mkiita Jalango hapa muulize.
How did you feel?
By the way, I felt bad.
Sijui nimpigie ama ako campaign. Sasa ako campaign.
Mpigie baadaye. But I felt bad juu amwezi nitafutia tu makosa kidogo now because maybe Mungu alinibariki, you start talking about oh, alifixiwa show because of ABCD.
Sasa ako campaign. Yeah.
By the way, hiyo na ilini affecting for long. And I think that was my last Luo festival I ever performed.
Yeah, that was in 2018.
Hiyo ndo hapo ndo niliacha. Nilisema si lazima mnifix kwa show mkiwa mkinitafutia mako, because sometimes I see technical problems hata wakina Emma wakiperform saa zingine sound kukuanga na i, but because it's Yvonne Shanneyz, you guys, you have to say about asi yake ndio ilifanya akafixiwa na jui kui.
Na issue.
Kwani mi ni sound engineer? I don't know what's going on there.
How did you take all that immediately? How long did it take you to overcome, I mean, or rather to digest and overcome that?
No, it affected me. At the first week by the way, I was so affected. Now injo marach ma dhi dala ma mwapenja what's the issue, naambia ing'e nane Luo Festival ilikuwa hivi, jikoro ndike Facebook kaka ok anyal wer.
Guy.
My mom was like, ing'e ang'eya ji nyaka wuo, you just have to let everything go. I even talked to Jalang'o akisema you just have to let everything go. Show ilishai.
Ilishaisha.
So nikakaa tu home, amuodo oduma, adhi ng'wedo apoth, atedo, ago mbaka gi kwarwa gi dawa. Then I was like, ah, anyway, people will talk kwa sababu watu ile ya kwanza waliongea. But with time, nimekuwa bullied mara mob. Tinde ang'iyo go. Siku hizi mi ni Taliban.
Wewe ni Taliban.
Ah, mi ni Taliban mbaya. But hizo ndo zile worst, zile zilini break sana.
Lakini
I felt bad there.
so when you talk about body shaming, I call it body shaming because when people talk negatively about what you have, as far as your body is concerned, how do you always take that? Even sahi venye umekuwa Taliban.
Let me tell you, right now I'm a mom. I have one kid, very, very beautiful like me. So immediately nilipata huyu mtoi, si unajua tu body changes lazima ziku. So there is this photo shoot I did. Kisumu Insider niko na wewe. Nikafanya photo shoot. These people didn't know I was even 5 months pregnant. I was kama si 5 ni 6. So mi nikafanya tu bikini shoot nikapost. We, Kisumu Insider, rrr, Instagram ndio hiyo Facebook. Mama yo chuo no yanya. Chuo no yanya kaka o sijui dendi tinde rach umejiachilia. I used to love you when you are like this. Nowadays, I felt bad, but nilisema, I don't have to come and shout on Facebook that you guys, I'm sorry, I'm pregnant, blah, blah, blah. But niliboeka because nilikuwa naona wanaume hadi wenye huko kwa inbox yangu. Now that time, wanasema venye I don't look so good. But nikasema anyway, God, you've given me a kid, something I wanted. So kama hiyo ndio imefanya nikakuwa na body changes and you don't like it, that's your own pro. With
But even before that, when before now the baby and all that, I think the walikuwa wanakuvuruta, walikuwa wanakupeleka mbio.
Mi sijui, okay, the fact is, Simy, jiwachoga denda is fake.
Kwanza
Ang'e kata in be seche moko iparo gen mani kato nyaka iwuondri.
No, mi siwezi fikiria kitu kama hiyo.
But most people think I had sianda na kia gimomiyo uparo.
Mimi nifikirie?
If you are from the
Nijua wajaona, nijua naona kwa picha.
Yeah, well, if you are from the lakeside, definitely. See, lakeside queens, we are blessed. Hata kama tuna rangi ya thao, but we are blessed.
Ing'e ni nadwaga penji by the way, naneno ka ng'ato penjo kacha cha niya. Apenjie ni to mambele ni to gi mibede ni gin mokudhi adier koso gin agina midongo go mane meki ma meki ma ng'ama nokudho onge.
When you are follow, I don't know the only pitch nigga from 2016 to now. If you are someone who is smart upstairs, you'll understand when a lady, you give birth, so many things happen, body changes, so you don't need to ask.
And before that,
See, me ntokora, you want to dig deep, aneni, ikwe isoka.
no, gin ema you see, wadwa ni wach ni watiek kama kiny kata ka ng'ato oneno ka koro kata
Pod kata ka ng'isi adier, pod kiny gidhi mana biro with the same same narrative. These people will never change. For those who like body shaming me, not all of them.
Ana zimewahi fikia maparo hiyo story ya body shaming?
Si hata mamangu alikuwa anasema sometime jogi nonego ginena kaka nan nyako ok de giwach kata ni sianda ni kia ang'o ang'o, but I'm like, mom, hii ni industry iko tu hivyo, so nimezoea.
Yeah. Aha. So now that you've Talibaned, and you are able to digest everything that comes with it.
Aha.
2018 baada ya Luo Festival tukaona Yvonne Shanneyz ameanza tu kupotea potea potea kwa muziki, akapotea kwa potea, tukamwona tu Oga.
Niko Nigeria.
Ehe. Watu wakaanza kusema bas, kumbe hii, kumbe
Adhi manyo juju. Ang'o momiyo uparo ga ati ka ng'ato odhi Nigeria it's juju?
because
Nikech mago gik muneno e Afro cinema. No people, you think I went for juju.
is it not true that Juju is in Nigeria?
I've not seen, no. Me, I've not seen.
So what was the process of I mean, venye uli sasa muziki ukaanza kutokelezea tokelezea, which you've told us how it happened, and then now the Nigeria thing.
So,
Watu wakaanza kusema, "Oh, Yvonne sasa amepata baba Nigeria.
hey,
Yvonne sasa amepata oga di top moro tere Nigeria."
nimeomoka.
Eh? Yvonne odhi omo juju mondo koro duogo wer maber.
Woo! Eh, we anyier.
Eh?
Eh, koni kadhi manyo juju to koro awer kasino.
What happened? What happened? Eh?
Now, you know how I found myself in Nigeria. Hii song nilitolea ma mar Meru Meru ni.
Yeah.
Nilidance ikaenda viral. And on my Facebook account, it had 5 million views.
Aha.
Whoever hacked my Facebook account, may God bless you.
Alikumaliza kabisa.
Hakunimaliza, nimerudi. Mi huwezi nimaliza.
Yeah. Awe hata uwezi isha. Wewe mwenyewe uwezi.
But I felt bad. See me, my Facebook page by then, I had, I think, 97,000 followers by then.
Yes. Yeah.
Hiyo time I was really shining, eh.
By 2018.
That was 2017. Juu hii Facebook mpya nimefungua 2018. So mwenye alihack anajua mbona alihack.
But you wakumalize.
Alikuwa anataka nimali.
But people thought that you deactivated it because of the body shaming and the nini and the nini.
I felt bad. Why? Not really. Hapana, hiyo Facebook yangu ili Malaysia, venye ile plane ili Malaysia hadi wa leo haijaipatikana. Mi naamka, I'm trying to log in nashindwa kwani did I log out? Hivyo ndo ilie. I felt bad.
Ilienda
So it took me 6 months nikakaa tu nikasema ah, nitafungua ingine baada.
baadaye
But hiyo Facebook page yangu ni uma hadi wa leo because whoever hacked it was a woman somewhere in Embakasi. So unajua saa zingine ikuleteanga details.
kabisa. Hata sisi tunajua wenye walitufanyia ile kitu.
Hey, I felt bad. Yeah, but do you know how building a brand, it's not easy. We use money, time and everything.
It's not easy. Yeah. Kabisa.
But nilisema tu let me start afresh.
Yeah.
Nyasaye onge gimomiyo hiyo Facebook account ilie.
Ilienda.
Nikafungua hii mpya. So this is still new. Sijakuwa active sana.
Yeah.
But sasa ile ndio ilifanya nikaenda Nigeria.
Nigeria.
Cause thum cha nodhi so viral, ilitrend hadi huko Nigeria. Koro ka ng'ato nonene.
Yeah.
So this producer alicomment, "I would love to feature this lady kwa movies za."
Aha. Kwa movie zangu.
So by then Roy was still my manager.
Yeah.
To ng'ato tag Roy. So Roy akakuja akaniambia, ah, there is someone who wants you in Nigeria, you go and act.
Yeah.
So it's my mom who made me fly to Nigeria.
Aha. Wow.
Reason why I love my mom, now you know.
Aha.
If singemtolea hiyo song, huo mtu angenitoa wapi?
Amazing, amazing.
Meru Meru.
Big up mami. Kamoro amora ma intiere.
Yeah. So that's how I found myself in Nigeria.
Yeah, I know.
I acted the first movie. Ah, wakanipenda penda. You know, there is a scene we were shooting kwa barabara and then some woman was passing akaanza kusema, "Is this lady a Nigerian?
Aha.
I want her in my movies too."
Ah.
But you know my producer kona kawivu fulani ana feel we ni mimi nimemleta Nigeria.
Eh, eh.
So you have to go through me. Pia we umle.
Ama arudi Kenya mlete
Exactly, that's what he wanted. Juu alikuwa na feel siwezi spend kwa huyu dem ticket, accommodation, alafu wewe umchukue tu hapo umweke kwa.
Kwa movie yako.
So nikiwa huko, people are excited. They're looking at, are you from Uganda or Ghana?
Ehe.
You are not a Nigerian.
Like they could see East Africa in you.
Wangeona one tu hapana, hii si West, hii ni mali ya East Africa.
Ehe.
But it was so nice. I went to Nigeria. That was my first time nikaenda Nigeria. So hadi nikarudi nikasema maybe Okuyu manochamo pesa nacha sikuenda bado ndege ningepa.
Yeah.
So you see bado ndege nikarudi nikapa and bado nitapanda ndege.
Kabisa. Na ukapanda. An international flight.
Exactly.
Ehe.
So bado nitapanda ndege more and more.
Hata mi naona tuende Zanzibar weekend ingine.
Ah ah. Sasa we badala unipeleke fast, idwa shoot marango.
Tufanye shoot. Tufanye shoot. Kuna movie yetu ingine.
Movie aichula pesa dikichula maber to wadhi to
Kuna movie yetu ingine ya watu wawili tunafaa kutoa.
Eh, mano tudhi dhi gi kamera man.
So that is how you found yourself in Nigeria.
Yeah.
And since that time you decided now to focus on movies or music, bado umeamua itaendelea.
Unajua sasa pia music kila kitu iko na challenges za.
Yeah.
Saa zingine unakaa una balance. I have hapa education, I want to do medicine.
Yeah.
Right now I want to do medicine next year.
Uh-huh.
Naangalia mtoi motherhood.
Yeah.
Nigeria ndio hiyo iko hapo, Ghana inaniita, fans gabe miwathum miwathum. So saa zingine unakaa una balance equation uone kama inaba.
In a balance. So what do we expect next?
Mi nitanyua ndo kila kitu. But expect the best.
Tupe kila kabisa.
Because my kid is almost turning 2 years. Very beautiful girl, very strong like mom. School achako next year.
Sasa Aha.
Yeah, I want to do medicine. Nigeria nitaenda this year and I'll post for you guys so that you can see. Maybe after elections.
Jogi nyalo lal gi tiponi.
Ikoni ginya lal gi tipona. An alemo ma ng'ato ok nyal lal gi tipona.
Kwanza ing'e ni nitie joma ne wacho ni yande ni sama ne we ibolo Roy ni pangla, sama ni ibola bola Roy ni pangla ni pap ema ne iwerie gi thum.
Eh. Aha.
How true is that or how false is that? Because they felt like Roy was playing a very big role in your music career.
No, I'm not going to refute that. Roy was doing a good work.
Yeah.
But ing'e koro ka business and pleasure is mixed, we
Mauta mu na biashara.
ni noma. Yeah, what I can say, yeah, ok adwa biro kati, it's tuliachana na Roy 2018, it's almost 4 years, but he was a good manager.
Yeah.
Actually, Roy ni huyo mtu kama ni kupush kazi, akiana chako acho Kiswahili sanifu, anasukuma kazi akiamua.
Yeah. Hey, anasukuma. Anasukuma. Kama ni kupush kazi, kama ni mtu kama ni kupush kazi, anapush.
Si nikikimbia uo kae.
Lakini ndo ngini ngama ngata inge. An gima wach don't I've only repeated what you have said.
Job wise, guys, what I'm going to say, were urudi Simy Omer.
Yeah.
Job wise, Roy is a good manager.
Yeah.
At least alikuwa na make sure whenever he release music,
You share it, make sure imeenda.
yeah. But sasa hii part ingine ndo ni kama ilikataa kuwa, because by then now I'm growing na realize maybe you want ABCD.
Yeah.
But you know some people, especially what women, some women wakakuja wakasema, oh, oseyudo ng'ama nigi pesa, koro odwa weye.
That is what people said. And it happened by the time it was happening, also the issue of Nigeria was coming. So people thought that an Oga came with Juju, and then Juju raised you.
See me, can I tell you the truth?
Yeah.
When I left Roy, I went to a bedsitter in Fedha and started new life. I know what I wanted.
Serious?
I knew what I wanted. So nilisema, I'm ready to start afresh.
Yeah. Yeah.
Jok mane dwaro tera runda no, that's not I wanted. So others were assuming maybe we Roy because hata Obama nwadak e ot maber.
Yeah.
It's not like I was suffering.
Yeah.
Tulikuwa tu tunaishi poa, but when I left Roy, nadak Fedha.
Yeah.
And nilisema let me start from a bedsitter of 10K that I can comfortably pay without bothering people. Unaweza nisaidia, na pesa nilikuwa nimesave save za music kidogo and shows.
Yeah. Yeah.
Nikasema let me be here, nikishaji establish and then I'll move out.
Yeah.
So people talked kidogo kidogo, wengine wanaanza kuniona Fedha, wanaenda kureport, anene Fedha otarma. But I was okay. Nilisema at least I'm living my life, ile naweza afford, and I was comfortable by then.
Yeah.
I was okay.
Yeah.
Nikadad to wait. I was mi kwangu I was good because by then sa nikaanza kureflect, Shanice, what do you really want?
Yeah.
Because hii relationship haijawaka. And by then I knew hata music itakuwa ngumi because maybe tukiachana na Roy, yeye alikuwa na machungu, but mi nilikuwa nimemake decision yangu, I'm no longer interested kwa hii relationship, unaona?
Yeah. Yeah.
So me I was okay. People talked, wakasema, oh, ochandre Fedha, sijui atar.
Ibole ni pangla.
Mi nilikuwa tu hata na hizo panglam like, wow, nice song. But there is no day niliaika mi mahali nikaanza kurushiana maneno na Roy.
Yeah.
I kept quiet, nikasema let him rant until akuwe sa.
Yeah. Atakuwa sawa.
But wherever he is, he's doing a good job. Just because maybe relationship haikuwork, I'm not going to come hapa kwa kamera niseme Roy was bad.
Yeah.
Of course pia mi maybe nilikuwa tu na zile bad side zangu, but we had good time.
Yeah.
So if it didn't work out, it's okay. He's allowed to move on. People can still work. Ni ile kuna excess wa kubalingi, like we can still work together.
Together.
But mimi ukinitoka umenito.
So which means sahi hata ile ya I was just checking on you haiko kabisa.
And poka text Roy I was checking on you. But nikimeet up, I'll just say hi, how is music, kunaendaje, and then adhi adhia kumadhi. It's not like niko na bad blood, ilishaisha, yeah.
Mauchungu. Oh.
Nowadays I'm okay.
That's so nice. At least nyinyi mna, you know how to keep the ex letter.
Ah, insi minisa nena kumabiro yenyo on Facebook like Roy, no.
No. You've never, and of course you went.
Yeah, ilikuwa ile respect. I felt okay at some point Roy amenisaidia to reach a certain level, singekata.
Yeah. Yeah. Kabisa.
But in the other side it has not worked. So there is no need to come and start talking ill about somebody, useme sijui. I just said anyway.
Yeah.
Pia mi nilikuwa na flaws zangu, so wacha tu hiyo story ishe.
Maisha hivyo.
If I move on ni sawa, ye pia aki move on ni sawa. But it's been 4 years. I think kila mtu ame make step.
Yeah. So and when you talk about making step, pia walikuwa wanauliza, hata hapa nimeona wakiuliza, ako na mutu, ako na mutu, because I'm sure there are people who might have, men, I'm a man, sometimes men become Opportunists whereby nani ameachana nani?
Nyinyi mnataka kujua niko na mtu alafu. Yeah, exactly. Wakijua tu wasewere gi ng'ane. Ah, hiyo time walikuja.
Coffee nini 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 coffee.
Ah, hiyo sitakata. You know, they were just
Nimesema coffee, sio coffee. Coffee. We go for coffee. So we go for coffee.
We go for coffee, coffee.
So sometimes
Coffee, we are sorry, oh, this guy is not okay.
sometimes, yeah, men become opportunists.
Yeah.
Did this happen and how did you get over it and to a point that now you stabilize yourself as Shanneyz on your own?
Of course, tukiachana na Roy, at some point maybe unge feel, huyu maybe anaka potential. But again, I was like, okay, is this what I really wanted?
Yeah.
So at some point nilifigure out, I just wanted career yangu iende to the next level.
Yeah.
Sorry, nikuwe na hiyo freedom of speech, freedom of movement, so that I can take my career to the next level.
The next level.
So nilijua acting iko hapa, music ikigonga mwamba kidogo na ruka u.
Oga.
Iki hey, ya organi sa insist ma.
No, but you know, you had a, that was a big opportunity. Do you know how featuring in Nollywood movies is a big opportunity?
Yeah, yeah, you know, by the way, when I came back, nane no comments.
Yeah.
No, dhi manyo juju. Oseyudo kia ang'o.
Yeah.
I was like, hey, yawa, awer Kenya ka, pod ok udwar, adhi Nigeria, pod uluwa, an kod adhi US.
Because you know, I was seated with Connie on this show, Connie Kabari, and being that she has also featured on Nollywood
Nollywood. Yeah.
industry, she said on this show that that is a very big industry that to feature hapo.
Yeah, it is.
How many Kenyans have been on that show?
In fact, when I came, nilipata my friends, hadi wale watu nilikuanga nawaonea hivi, wako tu like, "Hi Shanneyz, I would love to be a friend." I'm like, nyaka in. So people love to be associated with success. Mano ok anyal wuondi.
Kabisa.
Sahii hata mtu aone nimepiga picha na Lupita, hata watu wanitakangi, watakuja tu hi hi.
Mlikuwaje wapi na Lupita?
You know, everyone wants to be associated with success.
Yeah.
Exactly.
So when this happened now, opportunities came, you moved on and maisha ikaanza sasa.
Yeah.
Mpaka sahii watu wengine wanauliza bado uko na mtu ama wewe bado
Ah, watu wakuwa wanauliza ile time nilikuwa nateseka fedha niko na mtu juu sasa mnaona na glow mnaanza kuuliza niko na mtu.
Ai, wewe tujibu bwana huko.
Mkuje, if you really want me, we kuja inbox nikupe majibu peke yangu as Yvonne Shanneyz.
Mkuje inbox mjitetee.
Kujeni inbox mjitetee.
She will be She will be single depending on how you jitetea.
Nitawapatia majibu. See, you know, by then, let me tell you, some men, unajua by then, there is a time I went, I was so calm, nilikuwa tu nafanya vitu zangu.
Yeah. Yeah. Kwanza 2019 hapa.
Kumenyamaza tu, lakini wakiona tu kidogo una glow. Ah, nyarasembo to in kanye jaber. Jaber ateri Mombasa, jaber. Jaber wadhi Zanzibar, jaber. You know people, mnapenda flowers zina flourish, zinakaa poa, nawajua.
So you mean you turned down those offers?
Sasa simi. Akia na duo kinade.
God knows why I was created a man. God knows.
Hey, awuori.
Yeah.
But okay, at some point nika figure out, you know, life is not all about maybe dating rich men, going to Zanzibar, what, what.
Yeah. These fantasies and all that.
So nikakaa nikasema, let me humble myself kwa hii beds.
Yeah.
I have friends who came over to my place.
Yeah.
Even some, I don't want to mention. But walikuwa wanakuja, I cook, we laugh, and they're like, wow, I'm happy for you. Juu wanaona siko stressed.
You are peaceful.
Nothing is bothering me. I'm so peaceful. Yo bedsit yangu mtakuja, we drink it, you know.
Yeah.
And then nikatoka hapo, nikaenda one bedroom, nikaenda three bedroom. So next nataka kuenda huko Muthaiga. Lazima tupande pande.
Twende pamoja. Hata mimi nimetamani kuenda muda.
Ah. Mi siendi na mtu, naenda peke yangu.
Nitakaa SQ.
ISQ naweza kupea, but maybe unilipe ka 30K end month.
Yeah, that is amazing. So so far so good.
Yeah.
You have people who have stood with you, who have been by your side through all these challenges come, talent is here, acting is here, and they are there to stay.
Yeah.
They keep motivating, they keep encouraging and all that.
Exactly.
Yeah. What can you tell all these people?
Tell my viewers or my fans.
Your fans who are also viewing, and our fans who have also viewed the show and who have also loved what you do.
Now, allow me to take care of this show. I want to go back kidogo and say something about music before maybe tumalizie acknowledging my fans.
Yes.
When it comes to music, Simy, there is something inaitwa gender equality.
Yeah.
Sama nenoga ka shows nitie, hizi za Luos, I'll talk because mostly I do Luo music.
Yeah. Yeah.
Inya yudo ka show nitie gi chuo adi? 10.
10, yeah.
To mon gin adi?
Ariyo.
Does it mean onge nyiri mawer? In duoka, ing'e nyiri adi mawer? Forget about Yvonne Shanneyz.
Nyiri ng'eny mawer.
So that's something organizers nyaka ging'i gino maber nikech there is no way show nitie seche moko nyako en achiel.
So many, so many, by the way. We have so many. Yeah.
Like nowadays, okay, by then saa zingine tungewekwa mimi, Lady Maureen, but now Lady Maureen is not there, may her soul rest in peace.
Amen.
Mimi pia kuna venye nimetake break kidogo. Unaonanga show hivi okine kata nyako ama kineno gin ji ariyo. There are so many ladies who are singing.
Gin ariyo.
So I think organizers maybe na managers do something so that koket event chuo kata ka gibet abich ama auchiel, nyiri bobed abich. You know, we need to empower even women.
Women, yeah.
In as much as mimi personally sitakuwa kwa show, but an Simy, I think iseromo koda na I like supporting artists.
You attend most of these shows.
Kata miel kama, you know, I don't care when people say, "Oh, kwani onge tich motimo, sijui orundo sianda ne TikTok." Me, I love Luo music, and sama mielo thum is because I want to support you as an artist, as my friend, and I'm also supporting your work.
Kabisa.
So ka mielo thum ng'ato kik une as if sina kazi ya kufanya. By the way, I'm always very busy. But kudance ni dakika ngapi? Gik TikTok.
TikTok ni kitu kama dakika 2, dakika 1, some 5 minutes
So I think hiyo ni kitu we should work on.
Yeah.
And then also female artists, when you have something to say, ama two artists in general, let's learn to speak up. You know, we can't create a group mar WhatsApp for artists na kuna kuanga na zero discussion going on in that group. I'm not saying that's what's happening kwa hiyo group, but awacho at least tunafaa tukuwe na agenda gik manya kelo. Like, I'm so happy about Marwa because when this thing was starting, I talked with the guy, you might never know. But sikutaka kuwa part of it na reasons fla, but I was so happy nikiona, oh, Marwa Music, you know, wewe uko na hapa award, I'm so happy for you. But Luo musicians, female, tupatane huku nyuma ya tent, we need to talk.
Kabisa. And when you When you talk about that, what is the biggest challenge you ever faced as a female artist that ungekuwa a male artist pengine aungepitia ama ungekuwa nayo?
We need to talk. I think ing'eyo nitie ji like watu wengi wana, I think some body shaming. Hiyo ndo unajua onge kaka inya body shame Emma, you know, but you know when Shanice is there, be okete show because of, so me will prefer respect is very important. Nobody is forcing anyone to be my Exactly.
fan or
So kihero ng'ato, follow her, lakini mpatie tu ile heshima. Kik wuo about sianda na all the time, sometimes inakuanga too boring. Sahi Simy kata in mibet kain, you don't have three music na moja iko YouTube, si ati umesikia Simy, hata wewe hujui ng'isa thum maketo latest watimo collabo gi ng'a. So if you are following me because you want to be enticed with my ass, it's okay because sikuna socialites ma you get excited when you see their nyash, which is okay.
To see the
But kik ubed kwacho an ok awinj ga gik ma Shanice wer ama nini, it's because hauna hiyo interest ya kujua kitu nafanya. Kama interest yako iko kunifollow hii side ingine, that's up to you. But nitie mafans ga ma follower, they know Yvonne akona ngoma maybe mpya iko YouTube, wewe ndio hujasikia. Even 2018 kuna ngoma nilitoa video iko tu hapo, but because maybe you people you focus so much on my ang nung'e nade ni agolo thum.
On the So I think that is also one thing that people need to work on. As Luos, let us always learn to support. Let us always learn to embrace and empower, because at the end of the day, tomorrow Shanice akikwama, ni sisi bado atarudi atuambie jodala wa.
Nyinyi mkiombango usaidizi.
Unaona?
Samu madho anisa nena kama dhano.
Yeah, so I think we need to always embrace because these are just talented people who are using their talent and their art to push it and make sure that they don't keep begging and they don't go out there begging for people to support them.
Yeah, and people should also learn the art of saving as artists. Isikuwe tukipata tu do. Unajua COVID ilikuja ikahit watu.
Kabisa.
You know, sometimes you think, ah, si niko na show next weekend. Hata nikispend donga nigi pesa next week, you never know.
Sherehe.
So kata kiperform, at least learn to save, save. Hii tu ni advice to everyone who is working, kwa sababu music is so wide na iko under arts. Hapo kwa arts ndo tuko na watu wana paint. We have literature. So many things. Music iko under art. Dong mano ting'e maber.
That's Wow.
Exactly.
So tukimalizia, maybe something you can tell those people who have always been by your side, something maybe your new project, like now you said you have three music that are out there. One is already on YouTube. Maybe you can just wind up as you talk about that.
Yeah, so guys, what I would love to say is, First of all, Nyasaye ogwedhu kuom neno show. You know you guys created your time. Mkae tu hapo muone. So may God bless each and every one of you. Second, for those who've been supporting me, even just by liking my photos, maybe commenting, following me on TikTok, on Instagram, I appreciate. Kwa sababu some people say that likes haileti food on the table, but to us inale.
Ah, numbers.
Even you, you know.
Numbers, numbers.
To others it doesn't matter, but to us ina matter.
It does. Kabisa.
So mi naweza tu wa urge guys, because I know I took a long break, but it was for the best because 2019, in between I got pregnant tukazaa, and I was like, before I come back to the industry, nyathina nyaka make sure she's so comfortable.
You have to make things in order.
So that's why nilipotea potea kidogo.
Kidogo.
But me guys, I would just love to thank you so much. YouTube channel yangu bado iko, ngoma ziko hapo, mkienda mtazipata, but hizo mpya pok agolo. But I'll release them very soon. Acting ok anyal weyo.
Yeah, that is now one of your favorite.
Hey. That's my passion. Acting ok anyal weyo. So after elections, I'll travel to, okay, I can't traveling. Let me be a I'll fly to Ghana.
You'll fly to Nigeria?
I'll fly to Nigeria or Ghana, shoot a movie. And then nikirudi agol nu video achiel, adog school be asom. Nowadays, degree na matter.
Degree.
Sema degree less woman with big nyash.
Ni mbinguni tu, ni mbinguni tu hakuna degree hapa dunia.
Yeah, but it's good. Ukipata opportunity, by the don't feel bad because you don't have a degree. But ukipata opportunity ya kusoma, kuwa na hizo kila kitu, masters, PhD, kila kitu yenye unaweza taka kuwa na.
Kuwa nayo.
Yeah. So for me, Nyasaye ogwedhu, aonge weche mang'eny, but I'll keep entertaining you. Uko kwa TikTok mtanio.
TikTok, Yvonne Shanice.
But YouTube channel yangu, kila mahali mnifollow.
Yvonne.
TikTok is Yvonne Shanneyz. Instagram Yvonne, kila mahali tu ni Yvonne Shanneyz, lakini Twitter there is somebody using my account to impersonate me. It's not me.
Oh. So you don't have a Twitter
Hiyo Twitter account naona iko na 10 point something. Na mtu anapostingi tu vitu funny funny by the it's not my Twitter account.
Anatumia mapicha zako pia.
Ah, inasikianga sasa anaweka tu za bikini hapo ati sijui I'm looking for a what. Yeah, I'm looking. Yeah, by the that's not my Twitter account. So you guys help me report that. But hizo zingine, and as much as I'm still not verified, munenogo hizo ziko na followers mob ndoza. Koro an manyalo wacho Nyasaye ogwedhu. Economy tek lakini.
Wamewatch, wameweka time yao, wakaweka nini yao, nguvu yao. And they have watched.
I'm so humble. So God bless all of you.
Thank you so much. I really appreciate.